Kwa mazingira yalivyo, sisi kama binadamu tuna haki ya kuwa na hisia. Kwa matendo maovu tuliyofanywa na serikali hii, hatuwezi kuficha hisia zetu kama viongozi, mimi kama kiongozi mkuu wa chama kusema kwamba tunamshuku namba moja katika mashambulizi ya Lissu ni vyombo vya ulinzi na usalama. Hiyo naomba nirudie. Na yote imejengwa na historia ya mambo gani tumefanyiwa sisi wapinzani na tunaendelea kufanyiwa, na nyinyi wote mnaona. Angalieni spika anavyodhalilisha wabunge wagonjwa, wanabebwa kwa ndege kupelekwa Dodoma. Mambo ya aibu. Tukisema kamata, weka ndani. Kwa msimamo wetu unabaki pale na tunasema hatuwaamini. Mimi nimepigwa bomu Arusha. Nilishambuliwa mimi na bomu Arusha, uwanja wa Soweto. Nakumbuka ndicho habari. Wakafa watoto watano pale. Nimepigwa bomu na ikapigwa machine gun. Kaua watu. Mpaka leo hatujapewa uchunguzi huu umembaini nani mmoja. Sasa mpaka lini tutaambiwa kwamba tunafanya uchunguzi wa vyombo vya ndani vina uwezo? Tunaona kweli vina uwezo wa kufanya uchunguzi, lakini kwenye masuala ya CHADEMA havifanyi uchunguzi. Vyombo vyetu vina uwezo. Naomba mnielewe kwamba sipuuzi vyombo vyetu. Vyombo vyetu vina nini? Vina uwezo. Lakini kwa masuala yanayohusu vyama vya upinzani, hususan CHADEMA, vyombo hivi vinatiwa ubutu. Kwa hiyo badala ya kutupa hiyo sisi hiyo haki, vinatukandamiza zaidi. Ndio sababu tunasema jamani, mbona hata siku moja tupate matokeo mazuri ya kiuchunguzi wala hatuyaonagi? Hebu tutafute wataalamu kutoka nje, wasio upande wa serikali wala wasio upande wa upinzani. Hebu waje wafanye hizi investigation hizi kama wana nia njema. Akisema okay, tena nyinyi ndo mnaua wenyewe wenyewe kwa wenyewe, uje tuwalete hawa watu ili wawaumbue. Wawalete, watakuwa chini ya mikono yao wala sio mikono yetu, ili watuumbue sisi kwamba sisi tunauana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wanaogopa nini? Waleteni watu wa Scotland Yard, wako tayari. Waleteni watu wa FBI, wako tayari. Wanaomba tu kibali cha serikali ya Tanzania. Waisraeli wako tayari. Wajerumani wako tayari. Kama serikali haina contact, tutaipa contact. Nianze na idadi ya risasi. Mimi binafsi niseme tu kwamba niliondoka Dodoma immediately na mgonjwa na sijarudi Dodoma na wala sijaikagua gari. Ila kuna ripoti mbalimbali za watu mbalimbali walikagua gari. Tutambue tu kwamba risasi zilikuwa ni nyingi. Wala hoja ya risasi ni ngapi really doesn't matter. Kwa sababu kuna risasi zimeingia mwilini, kuna risasi zilimkosa. Kwa hiyo huwezi kusema kila risasi iliyotoboa gari imemuingia mwilini. Kwa hiyo ukiniuliza ameondolewa risasi ngapi, sasa hiyo ni kwenda kwenye mambo ya kina zaidi ya taarifa za mgonjwa ambazo nimesema tunazo, lakini tungeomba taarifa za mgonjwa ni siri yake. Siku atakapokuja kupona akarudi barabarani, tuna imani atafanya press conference. Kama atakuwa tayari kueleza kila jeraha lilompitia, iwe ni mapenzi yake. Nafikiri ni sawa jamani. Tumsubiri tu atakaporudi mwenyewe. Jamani, nimepigwa risasi 10 ama hospitali ameniambia ni 40, aje aseme yeye. Sisi tudili na nama ya kwenda mbele. Na hiyo forensic investigation inaweza ikaja ikasaidia. Na hiyo tunasema tunaomba watu waje tusaidie katika wajibu huo. Kwa hiyo swala Mpangala nimelijibu. Kwa nini chama hakijafungua kesi? Kesi unafungua kwa nani? Na huyo ana investigate ni nani? Hapo ndipo penye utata. Tumeshafungua kesi majalada mengi likiwemo la Ben Saanane. Hiyo kesi unaifungulia kwa nani? Ni kesi ya nyani unaipeleka kwa tumbili. Kwa tunasema hatuna tatizo la kufungua kesi, lakini priority yetu ya kwanza ilikuwa ni kuokoa maisha ya Mheshimiwa Lissu. Yaani hiyo ndio priority yetu kama chama, haikuwa kesi. Priority yetu ya kwanza ni kuokoa maisha ya Mheshimiwa Lissu, wajibu ambao tumeufanya na tunaendelea kuufanya. Swala la kesi litakuja wakati yale mambo mengine afya ya Mheshimiwa Lissu imesha stabilize. Vichwa hivi itafungua kesi au itafanya maamuzi gani huko yatafuata mbele ya safari. Lakini cha kwanza cha msingi sana ilikuwa lazima kumpigania maisha yake Mheshimiwa Lissu. Dereva nilizungumza wiki iliyopita kwamba yuko Nairobi na ni kweli nimemwacha Nairobi. Dereva naye alipitia madharuba makubwa ambayo amemhitaji kupata counseling na anaendelea na counseling Nairobi. Madaktari wa akili wakiridhika kwamba yuko sasa timamu, hata atarejea Tanzania. Wala hakuna mtu anamficha mtu yoyote hapa. Hakuna mtu anamficha mtu yoyote.
Hata wakifikiri yeyote miongoni mwetu anaweza akawasaidia kwenye uchunguzi wao huo wa kigumagumashi, waje wamchukue tu, waje waseme, wala si hatuogopi. Ila tuseme tu kwamba dereva katika mazingira yaliyokuwepo ya kiusalama moja, pili ya ile trauma ambayo ilipatikana pale kwenye ile eneo la tukio, yule dereva kuuawa isingeweza kuwa kazi ngumu. Kwa vyovyote wale watu walioshikilia zile risasi, siamini kwamba walikuwa wanategemea kuna mtu anaweza katoka hai mle ndani. Sasa kama alitoka hai kwa akili zake binafsi alivyofanya, yeye mwenyewe ataja kulizungumzia. Mimi sio msemaji wa dereva wake. Huyu dereva amekuwa na Mheshimiwa Lissu kwa miaka mingi, ni ndugu yake. Tangu anagombania ubunge mara ya kwanza yuko naye, ni mlinzi wake, ni dereva wake, ni msaidizi wake, anaishi naye nyumba moja. Kwa hiyo ni mtu wake wa karibu kuliko hata sisi. Lissu yuko hai, muda ukifika atasema. Kama dereva wangu alinikimbia kwenye gari, atasema. Sasa hayo maneno siyaseme mimi, na hayo maneno hajayasema Lissu. Si mnanielewa jamani? Kwa muelewe tu kwamba sisi tumetekeleza wajibu wetu. Huyu ni kijana wetu, mpiganaji mwenzetu, tunamsaidia Lissu. Hatuwezi tukampuuza usalama wake huyu. Naye tuliona usalama wake nao ni muhimu pamoja na matibabu. Watu wana tabia ya kushambulia watu, wakiona wale watu hawakuweza kuwaua kama walivyotegemea, wanawarudia mara ya pili kuwamalizia. Hiyo hofu imetushikamata sana tangu siku ya kwanza Dodoma. Hawa watu hakuwa mmoja wala hakuwa wawili, ilikuwa ni kundi la watu. Ni kundi la watu. Kwenye ile Nissan ilikuwa na watu wenye machine gun wawili. Yale magari yale, kuna magari yalifunga njia kulia huko na nyingine kushoto, msaada usio ukapatikana haraka. Wakafanya uovu wao, wakaondoka eneo la tukio. Masaa mawili ndio polisi wanafika eneo la tukio. Come on. Unahitaji busara gani kuelewa kwamba hili jambo lilipangwa na watu fulani ambao ni wengi? Sasa watu wengi 10 mnapanga tukio moja, haliwezi kuwa la siri. Siri zitavuja tu. Kwa hiyo time will tell. Kwa hiyo dereva Lissu akimaliza matibabu Nairobi atakuja atasema. Lakini wacha dereva Lissu, Lissu mwenyewe ameshapona, anaendelea na matibabu, yeye ameshapona na atakuja na atasema anayoyajua yeye. Hajaniambia mimi wala sijamuuliza, kwa sababu focus yangu ni kumsaidia matibabu. Baada ya sisi kuamua sasa kwenda Nairobi, kesho yake spika aliita kikao cha viongozi wakiona kwamba hili jambo halijakaa vyema. Kikao cha uongozi na tume ya utumishi wa bunge vikatoa pendekezo kwamba wabunge wakatwe nusu posho wote, wabunge wachangie wao na sio bunge. Na hapa nazungumza kuithibitisha kauli ya kinafiki ya Ummy Mwalimu na Spika Ndugai. Yaani wakaamua bunge na hicho kikao cha kamati ya uongozi, mimi ni mjumbe, lakini bahati mbaya nilikuwa tayari niko Nairobi. Kwa hiyo wakakaa wengi ni wa CCM, wakaamua bwana, serikali haiwezi kutoa hela kupeleka Kenya. Kwa hiyo wabunge wenyewe binafsi wachange. Haijawahi kutokea mbunge akaugua akachangiwa na wabunge wenzake, analipiwa gharama na bunge kwa sababu ni staili yake. Lakini kwa Lissu wakasema hapana, hela ya serikali isitumike, wabunge binafsi wachange nusu posho ya siku. Kwa hiyo wakachanga milioni 43. Na spika akanipigia simu nikiwa Nairobi, akaniambia mwenyekiti KUB, tumechanga milioni 43, tunaomba maelekezo tuipeleke wapi? Katibu wa bunge Kashililah akanipelekea message, tuna michango yenu milioni 43 ya bunge, tuipeleke wapi? Kamjibu, chama kimetoa akaunti ya CRDB, pelekeni pesa kwenye akaunti ya chama ya CRDB, ndio ambao wanaratibu makao makuu michango yote, kisha wao watatuma Nairobi. Zikapita siku mbili, pesa hazikutumwa. Tunaendelea na matibabu. Wakatoka na kauli, akanipigia spika tena. Akaambia sisi hatuwezi kuingiza fedha kwenye akaunti ya chama chenu. Tuko tayari kulipa hospitali moja kwa moja. Tunaomba tupatiwe particulars za hospitali. Sikuona shida kwa sababu fedha zinakwenda kwenye matibabu. Nikampelekea kwa kupitia email mkurugenzi wa fedha na utawala wa bunge Kwikwiba, Athman Kwikwiba, na hata email address yake naikumbuka. Nikampelekea wiki moja imepita sasa. Zile fedha hazijatumwa mpaka leo. Fedha sio za bunge, ni fedha za wabunge, nikiwemo mimi, akiwemo Lissu. Hizo fedha mpaka leo hazijatumwa.
Sasa leo anaposema tuko tayari kumtibu popote, wakati zile hela zake za halali hamjatuma, udhibiti wa kauli uko wapi? Kwa ndugu zangu, tutaendelea kuzifuatilia kwa sababu sio fedha za bunge, ni fedha za wabunge.